Ile pale inapigwa mpaka saa 11. Hakuna anayelalamika. Agano liko wapi? Unaona saa hizi zinapiga kwa chini chini. Leo ngoja lizame, sauti inaongezwa, volume inapelekwa juu. Mpaka kule kwetu kule tunasikia. Lakini kimya, hakuna anayeongea kelele. Agano. Wameagana wapi? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi, unakaa na mume hajaokoka, anapendelea nyimbo gani? Kama mna TV pale nyumbani, mna redio, anapendelea nini? Ukiweka nyimbo za zinazomtukuza Mungu anapenda. Agano. Kwa nini wewe unapenda? Agano lako liko na Mungu. Umeshasema mimi ni wa Mungu, Mungu ni wa kwangu. Kwa hiyo hata masikio yako yanataka kusikia habari za mbinguni, hata kichwa chako kinafurahia mambo ya mbinguni. Mwenzako hana agano na Mungu, hawezi kusikia mambo ya mbinguni. Hiyo ndio agano la damu. Yeye anataka kusikia haya duniani hapa. Ukiimba lazima ushike hapa, ukiimba lazima kitovu kiwe nje, ukiimba lazima uwe mtu wa aina fulani fulani hivi, kama umeweuka weuka. Hayo ndio mwenzako anayataka. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Agano, popote palipo na agano lazima mauti. Ile mauti kazi yake kuua kile cha ndani kulingana na mlivyoagana. Mmeagana nini? Tumeagana hawa wasimjue Mungu wa mbingu na nchi. Kazi ya mauti kuhakikisha hao watu hawatamjua Mungu wa mbingu na nchi. Mmeagana nini? Tumeagana sisi ni wa Mungu. Kazi ya mauti ile damu kuhakikisha hawa watu wanabaki kuwa wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema nikalikumbuka agano langu nililolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu kule Misri. Nini kinachomlazimisha Mungu ashuke kwenye kijiti cha kule Sinai kinawaka moto akiteketee, anaongea na kilichomshusha Mungu agano. Ndio maana anamwambia Musa, vua viatu vyako, hapa unaposimama ni nchi takatifu. Baada ya haya anamwambia nimelikumbuka agano langu nililofanya na Ibrahimu, nililofanya na Isaka, nililofanya na Yakobo, nimeyaona mateso ya watu wangu. Unaona, agano linamfanya Mungu akumbuke. Ndio maana kama mimi nimepatana na Mungu, kama nimemwambia Mungu mimi na kizazi changu kitakutumikia wewe, hata nikifa Mungu atakumbuka agano nililoweka naye, atafuatilia vitoto vyangu, hata kama atavikuta vimepoteana, atavikusanya, atavirudisha kanisani. Kwa nini niliweka agano na baba yako? Niliweka agano na mama yako. Angalia Sara, angalia Ana, anamwambia Mungu, mtoto utakayonipa atakutumikia. Lile ni agano. Nipe mtoto tena si wa kike bali wa kiume, kwa sababu nataka akutumikie. Akawa amefunga agano. Alipomzaa, maisha ya Samueli yaliishia hekaluni. Raha ya Samueli ilikuwa ni ibada. Raha ya Samueli ilikuwa ni kunena kwa lugha. Raha ya Samueli ni kumsikia Mungu. Kwa nini? Agano la mama yake. So unazaa mtoto unafunga kamba nyeusi, na yenyewe ni agano. Unafunga mgomba, ni agano, atakuwa mgomba mgomba hiyo. Kizaa mtoto, weka agano na Mungu juu ya huyo mtoto. Ndio maana ya kumweka wakfu. Unafunga mgomba, unamvalisha kamba nyeusi, unamvalisha sio kitu gani. Wewe uliokoka usifanye hivyo, kwa sababu yale ni maagano. Amina. Twende andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Ufunuo 6:9 mpaka 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 9. Sura ya 6. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: na alipofungua muhuri Muhuri ya tano. Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini hutahukumu wala kupatia haki damu ya wala kupatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Wakalia kwa sauti kuu wakasema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini hutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Angalia, hawa wanalia kwa sababu imemwagika damu yao, imemwaga na watu wanaokaa juu ya nchi. Juu ya nchi tunakaa sisi wanadamu. Hizi roho ziko chini ya madhabahu kule mbinguni, lakini zimeuawa huku duniani kwa sababu zingine zimeuawa kwa sababu ya Injili, zingine zimeuawa kwa sababu ya wivu na chuki na maonevu fulani. Zimekutanika chini ya madhabahu kule mbinguni, wanalia kwa sauti kubwa, wanasema, Mungu mtakatifu, lini utatulipia kisasi juu ya watu wanaokaa juu ya nchi? Kwa hiyo kuna watu wanakufa hapa duniani ni damu zinazomwagwa na wanadamu wenzao. Kama Kaini alivyomwaga damu ya Habili, wako wanadamu wanaendelea kumwaga damu za wanadamu wenzao kwa sababu tu ya wivu, wengine kwa sababu ya kutaka mafanikio, wanaua watu wapate mafanikio. Ndio kama juzi mmeona katoto kadogo kale, kasichana kadogo kabisa, kasichana kadogo kale, kalubino kale kameuawa kwa sababu tu mtu anatafuta mafanikio fulani. Sasa roho kama zile zinaenda zinakaa chini ya madhabahu ya Mungu mtakatifu na zinalia kama damu ya Habili ilivyolia, na zenyewe zinalia, lini Mungu utatulipia kisasi juu ya watu wanaokaa kule, wanaoishi juu ya nchi? Kwa hiyo wauaji hao wanaoua watu, usifikiri wako salama. Kuna damu zinalia juu yao, kuna damu zinazungumza juu yao. Ndio maana mtu akikwambia kama una mume anakuambia tuende kwa mganga tukatoe kafara tupate mafanikio, damu ile utaikuta inawalilia kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Usikubali, heri ufe vile utakavyokuwa kuliko kuwa tajiri, utajiri haramu ambaye damu yenu, damu yake ile inayomwagwa mtakuta inawalilia. Angalia hao wamekufa wengine kwa Injili. Ukisoma mstari wa 9 unaona hao walikufa kwa Injili. Na anasema ni alipofungua muhuri wa 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa. Angalia hao sasa ndio wale akina Paulo walichinjwa, kina Petro walichinjwa, kina Bartolomayo walichinjwa, wengi walichinjwa kwa ajili ya Injili. Wamechinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Yani wanashuhudia, jamani Yesu anaokoa, kwa mtu anakukamata na kuua. Anashuhudia, jamani Yesu ni Mungu, anasema umekufuru, Yesu si Mungu, wanakuandama wanakuua. Roho hizi hapa zimekaa zinalia. Ukisoma wa 10 ndo anasema wakalia, manake zile roho sasa zikapaza sauti kwa pamoja. Zinasema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini hutahukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Wanauliza swali, damu inaongea, roho inaongea. Ukisoma kule chini, Mungu anasubiri wajazilizie kipimo cha hasira yake ijae, ili wapigwe kisawasawa. Kama huko hapo unamwaga damu, njoo utubu. Unaweza kama unanisikiliza, kumbe usiku nageuka nyau nyau kwenye majumba ya watu, nyau, njoo utubu. Wewe njoo tu, usione aibu. Njoo utubu, njoo kwenye sirisiri huku, kwenye ushauri, mwambie mchungaji, mimi ni mmoja wapo na kuaga nyau usiku. Mmoja alikuja kuniambia, nilimpongeza, kamuongoza sala ya toba, saizi hawezi kufanya tena yale mambo. Nikuja kumwambia mchungaji, mimi nawanga. Aheri huyo, Biblia anasema atakayenionea aibu mimi na maneno yangu, Na mimi nitamwonea aibu siku ile mbele ya Mungu pamoja na malaika zake, nitamwonea aibu. Yeye akajitoa akasema, mchungaji, mimi nawanga. Hata hapa nilishakuja kuwanga hapa. Niombe ilikuwaje? Akasema nililisi kwa mama, nilijikuta tu napata akili tunafanya hapa. Kaongea sawa, piga magoti, ongoza sala. Tangu siku ile anasema mama hatuelewani, lakini wakija nakuta kwenye ulimwengu wa roho napigana nao hawaniwezi, na wapiga wanakimbia. Hawezi kumchukua tena, agano lake lishabadilika, ameshaagana na Mungu, yeye sasa ni wa Mungu. Pale mwanzo alikuwa na agano na mauti, alikuwa na maagano na kuzimu. Ndio maana alikuwa lazima aondoke akawange, aondoke akanywe damu za watu, akafinye finye mili ya watu. Yaani kulala bila kutomasa kutomasa watu hivi hawawezi. Anasema saa hizi siwezi. Ila sielewani na mama yangu, sielewani na ndugu zangu, wote ni wamenichukia. Ambe bora ya hayo. Kwa hiyo na wewe agano la damu, roho yoyote inayomwagwa, ile roho inaenda kukaa chini ya madhabahu ya Mungu. Inalia, lini Mungu utatulipia kisasi juu ya wanadamu wakaao juu ya nchi waliomwaga damu zetu tusio na hatia. Angalia wewe unasafiri kwenda Morogoro, gari mbongo mbongo, ajali zinakufa pale roho 15. Kumbe si ajali, ni mtu tu katoa kafara anataka uchaguzi ashinde. Ni mtu tu katoa kafara anataka biashara zake zistawi. Ni mtu tu katoa kafara anataka abaki kwenye cheo chake pale kazini. Hiyo sawa? Hiyo sawa? Sema kwa jina la Yesu, watu wa kafara wote popote walipo 2024 tunawafunika wao, tunawapindua wao, watakufa wao kwa jina la Yesu. Ndio. Wewe hujui tu tunavyoongea hivi kwenye ulimwengu wa roho yanafanyika. Kwa sababu wamejipanga kwa makafara, si tunaelekea kwenye uchaguzi. Waende wao. Anapopanda basi kusema naenda kwa mganga wangu Tanga, asifike Tanga katwe hapa katikati yeye mwenyewe. Anapanda gari anasema naenda kwa mganga wangu Kigoma Luvinza kule, kabla hajafika katwe hapa katikati yeye mwenyewe. Kwa nini auwe roho zisizo na hatia? Unajua wakati tulionao ni wakati wa ubabe. Ukiwa mbabe mashetani anakuogopa. Ukiwa mwoga mwoga mashetani anakuwa mababe kwako. Kwa hiyo wewe usikubali mashetani yawe mababe kwako, wewe uwe mbabe juu yao. Tumepewa mamlaka. Sisi sio sawa na agano la kale. Bwana asifiwe sana. Agano hili ni agano lenye maagano mawili. Yaani tuna agano la kale, tuna agano jipya. Ndani yetu tuna Mungu mwenye maagano mawili. Wakija kwa agano la mnyama tunasimama na damu ya Yesu. Wakija na agano la maneno, maandiko yanasema kila ulimi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa. Kwa hiyo tunapiga kwa wanyama kwa damu ya Yesu. Tunapiga kwa maneno kwa neno la Mungu lililo hai. Anasema kila ulimi utakaoinuka juu yako hautafanikiwa. Wale wenzetu walikuwa hawana ile agano la pili, hata la kwanza lenyewe lilikuwa halijakusanywa lote. Walikuwa wanasoma tu magombo magombo, ndio maana vitu vingine walishindwa kuvibatilisha. Sisi tuna neema, tuna maagano yote tumekusanyiwa yako hapa. Tuna silaha ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema, analifundisha kanisa la Efeso, anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu, na mkisha kushindana na kushinda. Kwa nini? Kwa sababu sasa tuna silaha. Neno la Mungu kwetu ni kama silaha. Sio agano la kulia lia tena, hili ni la kushinda. Tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. Yesu anasema katika mambo yote mtashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo si kipindi cha kulialia. Ndio maana kama unamtumikia shetani, achana na shetani, geuka kwa Yesu. Kama una agano na kuzimu, achana na kuzimu, geuka, funga agano na Yesu, uwe wewe ni wa Yesu, Yesu ni wa kwako. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Ziko roho zinalia. Nilikwambia hata somo kipengele tulichotoka kukiacha kwamba hapa duniani iko hivi. Ukitaka kufanikiwa, aidha ni Mungu au shetani.
Hii toe iweke. Hii msio mnaiweka, hii ni ya watoto. Kwa hiyo muifiche kule, itakuwa inatolewa Jumapili, inaenda kutumika kule. Hapa duniani mafanikio yako maeneo. Mimi naweza nikafanikiwa, tena nisiseme maeneo mawili, anayefanikisha ni Mungu peke yake, wale wengine ni wezi tu. Mimi ninaweza kufanikiwa, lakini lazima nifanikiwe kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yangu, ninakuwa na nguvu kule rohoni. Ile nguvu inanipa mimi kufanikiwa. Ndio maana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, anasema naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani roho ya mwanadamu inapoungana na Roho Mtakatifu utafanikiwa kwa sababu una nguvu za kiroho. Utasimamia mambo yako kwa Roho wa Mungu. Utaendesha mambo yako kwa Roho wa Mungu. Anasema wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana hatukupokea tena roho ya hofu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako unakuwa uogopi. Una uwezo wa kuanzisha hata likampuni likubwa na ukalisimamia na likaenda, na watu wasilichezee kwa namna yoyote. Unalisimamia kwa maombi. Kama huna Roho wa Mungu, ndo hawa wanaua roho, wanachukua zile roho zinawatumikia. Yaani unaenda likiwanda la mtu hana Mungu, hamjui Mungu, lakini unaona likiwanda linafura, anapewa tuzo kila mwaka. Sisemi kwa wote, lakini wapo wa aina hiyo. Sasa unakuta pale chini kuna roho za watu zinatumikia pale. Kuna watu wamekamatwa wanatumikishwa pale. Ziko roho zinafanya kazi pale. Unaona yeye anazidi kwenda, roho ziko pale, damu za watu ziko pale. Wewe unasema na mimi nafungua kama kile kile, hakuna naye kijua, hakuna naye kitaka, hakuna naye kisikia. Lakini yeye anakusanya roho za watu zinafanya kazi pale. Anakusanya roho za watu zinafanya kazi pale. Anazipataje? Anazikamata kwenye matukio. Bwana asifiwe sana. Anaandaa matukio, watu wanajileta pale, anakuambia natoa sadaka kwa Mungu, kumbe sio, yuko kwenye operation ya kukamata roho za watu zimtumikie. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, roho yangu haitakaa utumwani. Roho yangu haitakaa utumwani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unakuta inatumika mahala fulani. Na huyu mtu unajikuta daima anajiona akilala na hesabu hela, kumbe ni muhasibu kwenye kampuni ya mtu fulani. Nalala, yani leo nimehesabu mahela mengi, kumbe wewe wamekuweka muhasibu. Yani wameshaona huyu ana kipawa cha uhasibu, kamata roho yake, tumikisha hapo. Sema yani kilala naona naandika, naona naandika, naona niko shuleni, naona naandika. Kumbe wewe ni mwandishi kwenye kiwanda cha mtu fulani. Mwingine anasema nikilala naona naendesha mashine, yani nimeendesha mashine leo, ni mashine sijui nataka kuajiriwa kwenye kampuni gani. Wewe unaendesha mashine zao. Bwana mmoja alioa mwanamke, kumbe yule mwanamke jini. Yale majini anayevaa maumbo, nilishafundisha haya masomo. Anasema yule mwanamke alinunua mashine ya kusaga na kukoboa. Lakini anasema mashine ile tuliiweka ndani. Unajua mashine kama unataka wateja wa huko nje, inabidi utege sehemu yenye watu watu. Yeye aliweka ndani ya nyumba, yani ndani ya fence. Sasa anamuuliza mke wangu, mashine umeifungia ndani huko, unapataje sasa wateja? Watu watajuaje kama tuna mashine hapa? Anasema wewe niache, sifuatilie hayo. Kwa hiyo anasema wakilala anasikia kwenye, yani akilala yule mwanaume anasikia mashine ile inafanya kazi tu. Usiku inafanya kazi. Yaani anasema kila siku usiku mashine inafanya kazi. Lakini mchana yani hakuna mtu anakuja kusaga hata lishe hapo. Wakilala mashine anasema, yani ukilala tu usingizi ukikupata unasikia mashine inasaga usiku kucha. Sasa niambie, mashine kama zile unakuta zinaendeshwa na watu. Roho za watu zinakuwa pale zinasaga. Wanakusanya wale wajinga wajinga ambao hawana Mungu, wanaambiwa saga hapa. Ndio unaona mtu ana duka la sembe, kila siku ukienda sembe zimejaa.
Nauliza, huyu mtu anaendaga kufunga mzigo lini? Wewe ukiamka asubuhi sembe zimejaa. Mtayajimua hayo masembe hayaishi. Kumbe usiku wasio na Mungu wana kazi ya kusaga sembe na kuleta pale kuzipanga. Wewe asubuhi likifunguliwa duka limefula. Mkija nyewe wafanyakazi, sema nileta usiku mzigo jana usiku. Nimeleta semi mbili hapa. Kumbe hakuna cha semi mbili. Yako maduka ajui kwenda wapi, yeye yenyewe yamejaa tu. Wewe nenda kanunue utakavyonunua, kama bahari imejaa tu. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa wanadamu wenzangu kutumikishwa mahali popote kwa jina la Yesu. Agano lao waliloweka na mauti na kuzimu nalibatilisha leo kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako.